Jeshi la Israel limethibitisha kuwaua viongozi wa kijeshi na maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya Iran kufuatia mashambulizi kadhaa yaliyofanyika tangu siku ya jana. Baadhi ya viongozi waliouawa katika mashambulizi kadhaa yaliyofanywa katika ardhi ya Iran na majeshi ya Israel pamoja na Marekani: waziri wa ulinzi, mkuu wa ofisi ya kijeshi ya kiongozi mkuu, mshauri wa kiongozi mkuu wa masuala ya usalama na katibu wa baraza la ulinzi. Waliouawa katika shambulio hilo ni waziri wa ulinzi Azizi Nasirzadeh, mkuu wa ofisi ya kijeshi ya kiongozi mkuu Muhammad Shirazi, mshauri wa kiongozi mkuu katika masuala ya usalama na katibu wa baraza la ulinzi Ali Shamkhani, kiongozi mkuu wa IRGC Mohamed Pakpour, mwenyekiti wa CPND Hossein Jabari Ameri na mkuu wa masuala ya kijasusi nchini Irani Saleh Asadi. Katika taarifa iliyotolewa na Israeli imethibitisha moja kwa moja kwamba zaidi ya viongozi 7 wameuawa katika mashambulizi kadhaa dhidi ya vikosi vya Israeli katika ardhi ya Iran.